Hiyo, najua umeona video fulani yenye imekuwa ikienda viral ya dem fulani alikuwa na dance juu ya dolphin, alafu hiyo dolphin ikamvuruta ndani ya maji ikamkatakata. Hiyo video imekuwa viral kwa X, Facebook, Instagram na nini TikTok. So let me tell you now, that video is fake. Hiyo video ni fake kabisa. It has been confirmed, hakuna incident kama hiyo yenye imehappen. Actually, hakuna hata mtu anaitwa Jessica Radcliffe. Unajua hiyo video inasema huyo dem anaitwa Jessica Radcliffe. So hakuna mtu anaitwa hivyo. So guys, na nimekuwa nikiwaambia, I told you in a video nilifanya nikiwa explainia about how to nini to tell whether a video is AI ama ni real. So nikawaambia AI siku moja itafool watu wengi sana, itabeba watu ufala, wafikirie kitu ni ukweli. So hiyo video ukiangalia vizuri, yani inakaa video ingine ya ukweli kabisa. Juu huyo dem ana dance juu ya hiyo dolphin, watu huko kando wanacheer vizuri, unaona hao ni watu vizuri wanacheer, wamekaa vizuri. Alafu kidogo anavurutwa ndani ya maji, alafu anakatakatwa, anakufa. But it's all fake. Actually, sources zinasema hakuna mtu hata anaitwa Jessica Radcliffe. Hakuna trainer kama huyo. Hakuna incident kama hiyo ili happen. Hakuna hata park inaitwa hivyo. Yaani hata hiyo face yenye inatumika huyo dem, hakuna mtu, hakuna huyo mtu. Hata the voices are AI generated, everything is AI generated kwa hiyo video. So it's fake. So guys, be careful. Unajua siku hizi technology imeenda juu sana, like imeimprove sana. So actually someone can fool the world. So only that huwezi fool the world for a long time. At some point watu watarealize tu. Watu watafuatilia wa confirm wapate hiyo ilikuwa chocha kama sasa hiyo video. So our trainers, by the way, wasee wenye utrain hizo ma orca, hizo ma nini ma dolphin ni real. Watu hizo nini, kuna watu wenye wana train hizo ma dolphins. Then za watu kuuliwa na au ma trainers kuuliwa na dolphin ziko. Kuna wasee wawili wenye waliuliwa na hizo ma stuff. Na hiyo kitu inatakanga mtu ako na guts, my friend. Sijui kama ushaiona dolphin na macho ikiwa karibu, sijui kama ushaikaribia hiyo stuff. In as much as wanasemanga hizo nini mammals zinakuanga intelligent, huwezi zikaribia hivyo. Hata kama wanasemanga ni harmless, ukiiona hivi karibu, trust me, hautaikaribia venye watu wanasemanga. Juu kwanza ni kitu bigi, ni bigi, kuna venye zinakuanga kubwa. Alafu tu pia hizo nini zake, like huwezi karibia, tuseme tu huwezi karibia. Defense mechanism ya mwili itakataa kabisa. Yeah, so guys, mkuwe rada, mkae rada na hizo nini AI. Unaweza fool watu for some time, lakini huwezi fool watu for long. Ni kama sasa hiyo vida. Hiyo vida, tuseme hiyo msee alikuwa tu anataka aende tu viral. Of course ameenda. Hiyo ni plan yake alikuwa amepanga. Na sasa unajua hiyo kitu fake, watu wata confirm. Watu wataenda tu wafuatilie. So you cannot fool the world for a long time. Ni kama tu hii case venye watu tu wamerealize after few days. Hata ni 2 days tu, ni juzi tu walikuwa wamesema hivyo. Yeah, so my guys, that narrative is fabricated. Hizo ni fake kabisa. Na watu ni wanoma. Yaani mtu anaweza fool the whole world. Karibu i believe kitu haiko. So anyways, mkae rada na AI. Ukiona kitu kwanza unachunguza kwanza ndo ujue kama ni legit.